Mheshimiwa, hili swala la kuomba sympathy analirudia rudia sana, na kama inawezekana, kama ana masikio ya kusikia mheshimiwa, naomba nilimalize once and for all. Mimi siombi sympathy ya mahakama yako tukufu. Ninataka haki. Haki tu. Twendeni tukapambane. Si mnataka? Simefungua kesi ya uhaini? Pelekeni taarifa kama sheria inavyotaka. Pelekeni mahakama taarifa mahakama kuu.
Katika miaka ya hivi karibuni, Tanzania imekuwa ikishuhudia mfululizo wa kesi mbalimbali zinazohusu viongozi na wanachama wa chama cha upinzani Chadema. Kesi hizi zimekuwa zikijitokeza kwa wingi tangu enzi za utawala wa awamu ya tano hadi sasa, zikiwa na sura tofauti, zikiwemo zile za jinai, madai na za uchaguzi. Kwa kiasi kikubwa, mwenendo huu umeibua maswali miongoni mwa wananchi, wachambuzi wa siasa na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuhusu uhalali wa kesi hizo, dhamira nyuma yake na athari zake kwa demokrasia ya Tanzania.
Nchi iko katika matatizo na ni matatizo makubwa. Viongozi wa nchi waone uzito wake na wachukue hatua.
Katika mwaka wa 2025 kuna kesi kadhaa muhimu zinazokihusisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu ametuhumiwa kwa uhaini na kusambaza habari za uongo baada ya kuomba mageuzi ya uchaguzi katika mkutano wa hadhara wakitumia no reforms no election.
Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana, tuendelee, tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka mitano. Maendeleo yenyewe utayaletaje?
Anakabiliwa na hukumu kali ikiwa ni pamoja na kutoidhinishwa kwa dhamana kutokana na uzito wa kesi.
Unapojibu hoja niangalie mimi. Sawa sawa?
Sawa.
Usiangalie public wala upande wa mashtaka.
Kesi yake imedhibitiwa vibaya kuhusu uwazi wa wananchi kwamba mashahidi watoe ushahidi wao nyuma ya pazia, na rufaa moja iliahirishwa mara kadhaa ikionyesha mdororo wa haki ya usikilizaji wa umma.
Mheshimiwa, tulikuwa tunaomba aijibu tu zile.
Mheshimiwa, wala siwapi maagizo, sina mamlaka hayo mheshimiwa.
Unasemaje kuhusiana na pingamizi?
Mimi ni mfungwa tu, condemn. Nachosema kwamba
Unasemaje haya niliyoyaandika? Pelekeni information High Court.
yes,
Anasema hayo ni maagizo.
sio hayo, sio maagizo hayo, ni yanayotakiwa na kifungu cha 262(6) ya sheria ya nini?
Unayasemaje?
Chadema imesitishwa kabisa kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu kutokana na kushindwa kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa madai kwamba mageuzi ya msingi hayatajwi. Hii ilifanywa muda mfupi baada ya kukamatwa kwa Tundu Antipas Lissu.
Unakumbuka walichosema kwamba oh, Chadema imezuiliwa, haiwezi tena kusaini si nini ya uchaguzi, maadili ya uchaguzi, kwa hiyo imejifungia nje nani.
Ndio, fomu ya maadili.
Sheria haisemi hivyo, na walikuwa wanawaambia waandishi wa habari, na nilitegemea waandishi wamuulize yule jaji aliyekuwa anawaambia wewe ni jaji, sheria haisemi hivyo, wewe unasema hivyo kwa kanuni ipi? Au yule katibu wa tume. Haya, sheria hiyo hiyo inasema yule jaji atapatikana kwa mchakato, kutakuwepo na tume ya usaili, watu wataomba kule, wakiomba watapendekezwa. Ndio sheria mpya inavyosema, watapendekezwa na jina litapelekwa kwa rais, rais atateua majina miongoni mwa majina yaliyopelekwa pale na yule mkurugenzi wa tume ambaye ni katibu wa tume na wale makamishna. Ndio sheria mpya inavyosema. Sasa huyu Jaji Mwambegele amepatikana kwa utaratibu huo. Jaji Mwambegele alikuwepo, aliteuliwa kabla ya sheria inayoitwa sheria mpya. Kwa hata sheria hii pamoja na mapungufu yake yote ambayo hatuikubali bado imetungwa, lakini hawajaitumia, hawaitumii. Kwa hiyo uchaguzi huu hautafanyika kwa sheria mpya, utafanyika kwa sheria ya zamani, kwa sababu sheria mpya inavyosema hawa watu wote wangepita kwenye due process, alafu rais awateue.
Kesi za madai ya ndani kama kesi ya bodi ya wadhamini ya Chadema kutoka Zanzibar waliopinga usambazaji usio sawa wa rasilimali ndani ya chama, wanadai udhalilishaji wa Zanzibar na ukiukaji wa sheria ya vyama vya siasa, hivyo ilianzisha vikwazo kwenye shughuli za chama hicho hadi sasa.
Kuna mambo matatu ambayo lazima tukumbushane, ambayo ni ya muhimu sana. Kwa nini tuko hapa tulipo? Kwamba chama chetu kiko bombarded na mambo mengi sasa ya mahakama, kuzuiwa kufanya shughuli na kufanya nini. Hiyo ni historia muhimu ambayo hatupaswi kusahau, ni kwamba tuko na watawala ambao wameshindwa kufanya siasa, hawana ushawishi kwa umma, wanajaribu kuzuia chama ambacho kinaaminika na kinapendwa na kinakubalika kisifanye shughuli zake. Na dola nzima, kwanza rais mwenyewe anatumia vyombo vyote vya dola kushambulia Chadema. Anatumia msajili, ofisi ya msajili kwa maana ya serikali imesema haitambui viongozi wetu, katibu mkuu na secretariat ambayo imechaguliwa kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Imezuia ruzuku ya chama chetu kinyume cha utaratibu. Ruzuku inaweza kuzuiliwa pale tu ambapo tutakuwa na kwere ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Haipo hiyo. Kwa hiyo ni la kwanza ambalo ni muhimu sana mkumbuke. Inatumia mahakama. Kwa hiyo vyombo vyote vya dola vinatumika. Mahakama inatumika kuja hapa kwenye kesi kila siku, kesi ya mwenyekiti kule, kesi huku, kuzuia shughuli za chama. Kesi ya madai inazuiaje shughuli za chama kuendelea? So kama wanadai Chadema Zanzibar, wanadai Chadema ni Chadema. Kwa nini shughuli za chama zizuiliwe, bodi ya wadhamini izuiliwe, mali za chama zizuiliwe? Kwa hiyo hili ni muhimu. DPP, si ofisi zote za umma ziko kwenye mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya chama chetu kujaribu kukiua na kukisambaratisha. Lakini hoja moja tu ambayo nataka kukumbusha wakati wote, hawatafanikiwa kwa sababu hiki chama kimevuka hiyo level, hakiko kwenye toddler stage. Hiki ni chama ambacho kimeisha simama, kiko kwenye mioyo ya watu.
Nani yuko nyuma ya kesi hizi? Swali la nani hasa anayesababisha au kusukuma kesi hizi linazua mijadala mikubwa. Kwa upande mmoja, serikali kupitia vyombo vyake vya usalama na mahakama imekuwa ikisisitiza kuwa kesi hizo zinatokana na ukiukwaji wa sheria unaofanywa na baadhi ya wanachama wa Chadema. Hata hivyo, upande wa pili, hasa kutoka kwa viongozi wa Chadema na baadhi ya wachambuzi huru, unaeleza kuwa kesi hizo ni sehemu ya mkakati wa kisiasa wa kuwavunja moyo wapinzani, kuwakandamiza na kuwanyima fursa ya kushiriki kikamilifu katika siasa.
CCM hawaeleweki kama nywele. Nywele haieleweki. Ikikaa hapa inaitwa nywele, ikikaa hapa juu inaitwa sharubu, ikikaa huku inaitwa sharafa, ikikaa hapa chini inaitwa ndevu, ikikaa hapa inaitwa garden level, ikikaa hapa inaitwa malaika, ikikaa kwenye nani hii inaitwa nani hii. Yaani haieleweki. Sasa hili ni tatizo.
Kesi hizi mara nyingi hufunguliwa wakati wa matukio muhimu ya kisiasa kama vile uchaguzi, maandamano au pale Chadema inapopanga mikutano ya hadhara. Hali hii inawafanya wengi kuamini kuwa kuna mkono wa kisiasa unaotumia vyombo vya dola kwa maslahi ya kisiasa, hususan kulinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Hata kwa ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, pale ambapo watakuwa wametambua ya kwamba chama chetu kimejeruhiwa mara kadhaa na mtandao, CCM mtandao, mtandao wa kihuni kabisa ambao sio tu umekibagaza Chama cha Mapinduzi, lakini pia umebagaza nchi yetu. Wote wanajua, hakuna mtu asiyejua, wote wanajua. Inawezekana tu this time around mimi nimejitoa mhanga kusema, lakini kwa maana ya kujua wote.
Kwa nini kesi hizi haziishi? Kuna sababu kadhaa zinazoweza kuelezea kwa nini kesi zinazohusiana na Chadema hazikomi. Mosi, mkakati wa kisiasa. Inaonekana kuna juhudi za kimfumo za kudhoofisha upinzani ili kuendelea kuimarisha nguvu ya chama tawala. Kesi zinapotumika kama silaha ya kisiasa huendelea kufunguliwa kila mara anapojitokeza tishio la kisiasa kutoka kwa upinzani.
Mwanaharakati mmoja wa haki za binadamu wa karne ya 19 aliwahi kuandika kwamba once a government is committed to the principle of silencing the opposition, it has only one way to go, and that is down the path of increasingly repressive measures until it becomes a source of terror to all its citizens and creates a country where everyone lives in fear. Yaani, pale serikali inapoamua kunyamazisha upinzani, inakuwa na njia moja tu ya kupita, nayo ni njia ya kuongezeka kwa vitendo vya kikandamizaji mpaka serikali hiyo inakuwa chanzo cha hofu kwa wananchi wake wote na inatengeneza nchi ambapo kila mmoja anaishi kwa hofu. Maneno haya yametimia katika nchi.
Pili, udhaifu wa taasisi za haki. Taasisi kama mahakama, polisi na ofisi ya mwanasheria mkuu zimekuwa zikilaumiwa kwa kutokuwa huru na kwa kutumika kisiasa. Matumizi haya ya taasisi kwa malengo ya kisiasa hupelekea kesi zisizo na mashiko kuendelea kwa muda mrefu au kufunguliwa kwa nia ya kuwaumiza wapinzani.
Kwa sababu lengo kubwa la mwanasiasa ni kushinda uchaguzi. Mwanasiasa anaweza kutumia chochote kile ili ashinde uchaguzi. Watu wanasema to a politician anything that gives you victory is a tool for your victory. Na wakati mwingine wanasiasa huwa wanaangukia kwenye vyombo vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo nikashauri la kwanza, hawa wanaweza kutulindia nchi yetu. Kwa namna gani? Kwa mfano kama nilivyosema, ikiwa ikatokea mwanasiasa fulani au mfano mwanasiasa fulani ana interest na haya mambo, alafu hawa wakuu wa vyombo ni wateule wa huyo mwanasiasa, hawa wakuu wa vyombo hawezi wakazungumza. Wakizungumza watapoteza kazi zao. Mtu anaweza kuniambia Gwajima, ina maana waache kuzungumza, waache kufanya kazi zao kwa hapana, binadamu ni binadamu. Wanadamu wote tumeumbwa na uoga wa aina fulani. Pamoja na kwamba ni wazalendo, yes, lakini kama tungeamua kufanya kwamba wakatulindia nchi yetu na sisi tukawalinda. Kuwalinda kwa namna gani? Kwanza nikasema kwamba kuwalinda ni muhimu kwa sababu aliyewachagua ni taasisi ya rais, na taasisi ya rais hii wanaweza kuondolewa na rais tena. Mtu anaweza kushauri jambo zuri la kuilinda nchi, kulinda maslahi ya nchi, kulinda rasilimali za nchi, kulinda watu wake.
Lakini kama ikatokea, ikiwa ikatokea kwamba huyo aliyewachagua na masilahi na mambo fulani fulani ya kisiasa, wakishauri wataondolewa, watapoteza kabisa nafasi zao. Kumbuka wana familia, wana maisha yao. Kwa miaka yote wamehangaika kufanya hii kazi, wana familia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanadamu ameumbwa na woga.
Tatu, ukomavu mdogo wa demokrasia. Tanzania bado inakuwa kidemokrasia. Uwezo wa kukubali tofauti za kisiasa na kuwezesha ushindani wa haki bado ni mdogo, na hivyo vyombo vya dola hutumika kuzuia ushindani wa kisiasa. Mwenendo huu wa kesi zilizoisha dhidi ya Chadema unaathiri kwa kiasi kikubwa taswira ya Tanzania ndani na nje ya nchi.
Nchi iko katika matatizo na ni matatizo makubwa. Viongozi wa nchi waone uzito wake na wachukue hatua.
Nne, kukandamiza uhuru wa kisiasa. Wanachama wa upinzani wanaposhtakiwa mara kwa mara huathirika kisaikolojia, kifedha na kisiasa. Hii huondoa ushindani wa kweli wa kisiasa na kupunguza uaminifu wa umma katika mfumo wa demokrasia. Tano, kuzorotesha imani kwa taasisi. Wananchi wanaposhuhudia kesi zenye mwelekeo wa kisiasa na kutokuaminika kwa vyombo vya haki, hupoteza imani katika mfumo wa sheria. Hali inaweza kusababisha machafuko ya kijamii na kisiasa. Lakini kuna swali moja unaweza kujiuliza, taswira ya kimataifa kwa Tanzania imekaaje katika kesi hizi zinazohusu Chadema? Tanzania imekuwa ikikosolewa na mashirika ya kimataifa kuhusu rekodi yake ya haki za binadamu na uhuru wa kisiasa. Kesi dhidi ya Chadema zinapotazamwa kama za kisiasa huichafua nchi katika medani ya kimataifa na huathiri ushirikiano wa kimataifa na uwekezaji. Kesi zinazowakumba viongozi wa Chadema zimekuwa gumzo la kisiasa na kijamii na zimeacha maswali mengi kuliko majibu. Iwapo kweli Tanzania inataka kujenga demokrasia ya kweli na imara, basi ni muhimu kuhakikisha kuwa vyombo vya dola havitumiki kisiasa, haki inatendeka bila upendeleo na vyama vya siasa vinafanya kazi katika mazingira huru. Bila kufanya hivyo, nchi itaendelea kushuhudia demokrasia ya majina badala ya matendo, huku wananchi wakiendelea kupoteza imani na matarajio yao kwa mfumo wa utawala.
No one is perfect kwenye hii movement, unajua. Alafu so unapokuwa vitani ukapata mtu anasapoti ile vita yako pale kwa pale, anaisupport, and you need, alafu tuko sehemu ambayo tunahitaji sapoti za watu. Yani hii ni movement ambayo wananchi wa Tanzania wanahitaji support ya watu wenye sauti, wenye platforms. Watu kama kina Polepole wana hizo platform. So leo huwezi kusema kwamba tusimembrace mtu kama huyo, alafu eti sijui you know what, at the end of the day, mimi mtu yoyote Tanzania kwenye hii government ambaye anaweza ku give up position yake na akasema openly, na give up kwa sababu si support hii serikali, I say usimchukulie poa.